Message I'm going to share with us is entitled Intertwined Destinies. This is not the first time I'm sharing this message. I think the last time I shared could be a few years ago. But I've shared this message on intertwined destiny. Can somebody say intertwined destinies? Yeah. What is the meaning of intertwined destiny? Maybe before I speak about intertwined destiny, I want to speak about destiny because this is one of my passionate subjects and messages. I'm very passionate about destiny from when I discovered as a young believer that God has a plan for my life. A short description of destiny, if you are writing, is destiny is a predetermined purpose and destination established by God from the beginning. Let me take it again. Destiny is a predetermined purpose and destination established by God from the beginning. Praise the name of the living God. Yani, inamaanisha ya kwamba before you are born, God determined your purpose. We can take two scriptures. One is Jeremiah 1:5, and another one is Ephesians 2:10. Let's begin with Jeremiah 1:5 to see that God had a predetermined purpose for Jeremiah. He is telling them, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations. That is a predetermined purpose. Ya kwamba kabla haujazaliwa, mimi nilijua kusudi ambalo linafanya uzaliwe, ya kwamba utakuwa nabii katika mataifa. Let's go to Ephesians 2:10. The Bible says in Ephesians 2:10 also that for we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Ya kwamba sisi ni kazi ya Mungu, tumeumbwa kupitia Yesu Kristo tufanye kazi njema ambayo iliandaliwa beforehand. Yaani kabla haujaumbwa Mungu aliona kazi utakayoifanya. That is a predetermined purpose. And it happens always that when you are making something, you make it with what you want to do it in mind. Lazima uwe na kusudi ya kitu kabla haujakitengeneza. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo. Kabla hajatengeneza chochote, alikuwa na kusudi lake. Kabla hajakuumba, aliona kusudi lako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kwa hivyo, kwa sababu alikuwa na predetermined purpose. Praise the name of the living God. And then that purpose brings you or leads you to a certain destination or destiny. Because wakati anazungumzia Jeremiah akiwa mtoto, anamuonyesha ya kwamba hapa ndiyo unaanzia na niko na kusudi na wewe, lakini destiny yako ni ya kwamba utakuwa nabii katika mataifa. That is destiny. Praise the name of the, because sio kumaanisha ya kwamba wakati Mungu anazungumzia Jeremiah ama mtu kama Daudi, wakati Mungu alituma Samueli akatilie Daudi mafuta, sio kwamba Daudi alifanyika mfalme, but that is a predetermined purpose. Mtilie mafuta, lakini destiny yake miaka inayokuja atakuwa mfalme. Praise the name of the living God. Na wale ambao walikuwa wananisikiza siku ya Friday, nilisema ya kwamba nations are not accidental. They are created by God with a plan and an agenda. Mungu ndiye huumba ama alikusudia mataifa yawe na kila taifa liwe na kusudi la kutimiza kusudi la kiungu. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo wewe unapo maybe for emphasis, we are Acts 17 and verse 26, inaonyesha ni Mungu alipanga utazaliwa wapi na utazaliwa wakati gani. And he made from one blood every nation of men to dwell on all the face of the earth, and has determined their pre-appointed times and the boundaries of their dwellings. Yaani Mungu alipanga wakati wako na akaweka mipaka ni wapi utaishi. Na kwa hivyo wewe kuwa katika taifa fulani, kuna vile hatima yako imeunganishwa na hilo taifa. When we are talking about intertwined destinies, we are talking about like shared destinies. Yaani kumaanisha kwamba as much as I want to pursue my individual destiny, I should not forget that my destiny is also in one way or the other intertwined with the destinies of others. Ya kwamba kama Mungu ameniita, kama vile sasa ninahubiri katika taifa hili, hata kama ningetaka kupursue mwito wangu wa kuhubiri, tujenge kanisa kama hili, tujenge lile lingine tunataka kujenga, lazima tujue ya kwamba tunafanya hiyo kazi in a territory. And when that territory imekuwa affected, what I am doing and I am pursuing as an individual, it can also be affected. So I must be concerned. As much as I want to focus with my destiny, with my mandate, I must also be concerned with my shared environment. Praise the name of the living God. Because kuna mambo yanaweza kufanyika katika taifa hili. Na hata kama nilikuwa nataka sana kuendelea na mikutano na kuhubiri na kanisa kama hili, iwe ngumu. There are prophets ambao waliprophesy in exile in the Bible. Hawakutabiri wakiwa Israel, Jerusalem, walikuwa manabii, lakini walikuwa manabii wakati watu wametekwa. Sasa imagine wewe Pastor Wahome ni mhubiri ndio umeitwa, lakini uhubiriange watu mkiwa Uganda. Bwana asifiwe sana. Ha? Katika kambi ya refugee. Hapo ndio unatengeneza ka kanisa ya magunia. Andũ a Ngai nĩ moĩ Ngai nĩ anjĩtĩte ona rĩrĩa twarĩ kũrĩa. Watu wa Mungu mnajua Mungu alikuwa ameniita hata wakati tulikuwa kule. Sasa kuna mahali nimetengeneza tuwe tunaabu. Bado wewe ni mhubiri, lakini kwa sababu haukushughulika. Ha? Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa mumepoteza mali nyingi, ha? Kwa sababu wakati taifa lilikuwa na shida, liliaffect hata biashara zenu, liliaffect hata investment zenu. Ha? Na wakati mwingine, wakati tunaambiwa tuchukue mambo ya taifa na uzito, watu wengine wanasema inanihusu nini? Nataka nikuambie, sitaki kutumia maneno mazito, lakini Mungu akikuangalia anaona kuna hekima ambayo hauna. Wakati unasema taifa halikuhusu chochote. Kwa sababu wakati Mungu amekuweka katika taifa kama hili, ni vizuri kuhusika nalo. Praise the name of the living God. So we live in communities. Praise the name of the living God. We live in nations and our destinies are intertwined. Wacha nikupatie hata mfano. Tuseme wewe ni mtu ameweka duka mahali fulani, pengine duka yako ni ya hardware, na pengine mahali unauzia watu, eneo lile ni eneo halijaendelea sana, lakini watu wanajenga jenga na wananunua zile bidhaa ambazo unauza. If you just focus to pray for your business and you don't pray for that community to prosper, to build more houses, you are not wise. Because if you are in that community and you have a business, your customers are the people who come from that community.
So you should be aggressive to fight with forces ambazo zinasema eneo hili hakutajengwa. You should even fast and do prayer walks. Unazunguka, unasema huku kutajengwa manyumba ya ghorofa, hii nyumba za nyasi zitaondoka, hizi nyumba, and those people are going to end up becoming your customers. And you see, God is not mocked. The Bible says, whatever a man sows, that also shall he reap. When you fight for people to prosper in a community, God will make sure that you are going to share in their prosperity. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unajua nafundisha kwa sababu pia tuko na watu pengine wamekuja kanisa hili maybe a year ago, 2 years, 3 years, kwa sababu haya maombi ya taifa ni jambo ambalo tumekuwa tumelibeba kwa miaka mingi sasa. Praise the name of the living God. Hallelujah. I think tulianza kuibeba kwa uzito sana kuanzia 2007 wakati kulikuwa na post-election violence 2008. I remember we even bought 5 acres of land. Our chair hapa Mzee Ndilito alikuwa na tukanunua shamba eka 5 wakati watu walikuwa IDP hapa showground, tukanunua shamba tukawagawia. Na kutoka 2008, yeah, we have a reason to thank God. I think that was one of our major CSR project. We have done so many others. Na kutoka 2008, I remember that time mimi sikuwa nimekaa sana katika mji huu. But God spoke to me ya kwamba hiyo ni 2008. Unajua hiyo vita ilikuwa imehusisha mpaka watumishi wa Mungu, tumekorogana na nini, wengine wame take sides. I remember 2008 in the beginning tukiomba hapa, tulikuwa tunasikia mpaka maganda ya risasi yanagonga kanisa letu lililokuwa hapa kabla hatujajenga hili kanisa. How many can remember that were there? Yeah, I can see many hands. And I remember tukiomba, Mungu akaniambia, kusanyisha wahubiri wote wa Nakuru, waambie waje pamoja. Na wakati Mungu aliniambia, nikashindwa sasa mimi ni nani? I went to one of the fathers here in Nakuru na nikamwambia Mungu anasema we come together and we unite and we start praying for Nakuru and for the nation. Wakati nienda nikamwambia, akaniambia there is a reason ni ya kwamba ni wewe Mungu ameambia. Wewe tuite tutakuja. And I remember nikaorganize a breakfast meeting sponsored by the ministry. Tukaenda hapo hoteli ya ilikuwa inaitwa Kokeb, wale wanaijua. And I think we came together about 80 ministers of the gospel. And I shared the burden that God had put in my heart. And from that time, tukaendelea, I've shared with you when God spoke to me that we should not watch helplessly. We can rule Kenya on our knees. And we have kept that momentum. Bwana asifiwe sana, of prayer. Na ningetaka kusema ya kwamba sehemu kubwa ya baraka ambazo tumezipokea katika taifa hili ni kwa sababu ya kuchukua mzigo wa kuliombea taifa, na sio tu kuomba. We have put our resources when we have national prayer meetings as a ministry or anything that we can be able to do for as a nation. One of the graces God has given us as a ministry is grace to acquire land. Because we have been praying for the land, God has been giving us a land in this nation. Praise the name of the living God. Hallelujah. So, na nimeona wakati tunafanya kazi ya taifa, wacha tu hata kanisa washirika, hata wakati mwingine kuna watumishi wa Mungu ambao hawachukui jambo hili na uzito. Ni kama wana focus tu na maono yao, na ni kana kwamba hawaoni uhusiano wao na taifa. But I am here to tell you today that our destinies are intertwined with the destinies of others, and especially our nation. Jeremiah 29 and verse 11, wakati hata wana wa Israeli walikuwa wanaenda katika nchi ya ugeni, Mungu mwenyewe aliwazungumzia kupitia Jeremiah.
29, let's read from verse 7. The Bible says, and seek the peace of the city where I have caused you to be carried away captive, and pray to the Lord for it. For in its peace you do what? This is God giving advice, and he is telling the children of Israel, although where I am taking you, you are going to be in captive, I want you to seek the peace. I want you to pray to the Lord for it. Msiseme hapa sio kwetu, hapa si tumekuja tu mateka. Your destinies are intertwined with where you are living. Na wakaambiwa kwamba and pray to God for it, for in its peace you do what? You'll have peace. Let's read in NIV also. The Bible says, also seek the peace and the prosperity of the city to which I have carried you into exile, and pray to the Lord for it, because if it prospers, you too will prosper. Bwana asifiwe sana. Okay, I love it when we quote that our economy does not depend on our other economy. Bwana asifiwe sana. Unajua sisi kama waaminio tunasema uchumi wetu hautegemei uchumi wa hapa dunia, lakini there is a way ufanisi wako pia unategemea mahali unaishi. Do you know there are people who are born? Wewe ukizaliwa kama Mkenya huwa unazaliwa na deni. Bwana asifiwe sana. Yaani deni yetu ikigawanywa mpaka ule mtoto ako na siku moja ako na sehemu ya deni ya kuli. Lakini kuna mataifa mtoto akizaliwa anazaliwa akiwa milionea. Yaani akizaliwa tu taifa liko na utajiri wa kutosha wa kuwaroketia huyo mtoto pesa ya kumsomesha, pesa ya kufanya maisha yake yaishi vizuri, kwa sababu ya mahali amezaliwa. Bwana asifiwe sana. Kuna kapicha niliona kwa social media, mtu mmoja akipiga simu mbinguni akiuliza ule malaika alikuwa anaaroketi watu mahali watazaliwa. Na wakati alipatiwa huyo malaika akamuuliza, kwa nini ulifanya nizaliwe Nigeria? Ha? And then kupita kuzaliwa Nigeria unanifanya nizaliwe maskini. Yaani sometimes unaweza uliza Mungu maswali kama hayo, kwa nini nilizaliwa hapa Kenya? Lakini Mungu alikuwa amepanga uzaliwe hapa, and you are equal to the challenges. Praise the name of the living God. Yes, tunaweza tamani kama tungezaliwa mahali pengine kuna ufanisi na kuna mambo mazuri, lakini do you know most of the things that we pray for here, in other nations they don't have to pray for them because they are provided for by the government. Praise the name of the... Shida zingine zinatusukuma hapa. Katika mataifa mengine hawana hizo shida kwa sababu the government iko na uwezo. In fact, hata kuna mahali ukienda ni vizuri uangalie ni testimony gani unatoa. Because what you call a miracle here, ha? Kile ambacho unasema ati Mungu alikuja hakutumana, kuna wengine wanakuangalia wanashangaa kwa sababu wao hawategemeangi Mungu kwa hiyo miujiza. Serikali yao iko na uwezo wa kuprovide hayo mahitaji. Bwana asifiwe sana. Ati vile Mungu alifanya muujiza, bili ya hospitali ikalipwa. Wanashangaa kama hiyo inakuanga miracle ama inakuanga ni normal tu kulipiwa bilu za hospitali. Praise the name of the living God. But I can tell you, we are not running away from our problems. We are going to trust God for change. Praise the name of the living God. Hatutatorokea shida na changamoto zetu, tutaamini Mungu alete mabadiliko. So Mungu anawaambia ya kwamba I've taken you into exile, but you have to pray for the city. Huh? I'm preparing you because the next prayer festival, we are going to pray for this city. We are going to do prayer walk. We are going to do prayer drives. Praise the name of the living God.
Because when the city is in crime, when the city is in bloodshed, when the economy of the city is deteriorating, when the leadership of the city is having challenges, I can tell you those challenges will come at your door. Tasikia mtu alikuwa anakuja kanisani akawa mugged na hana simu. Na alikuwa anakuja kanisani hana issue yoyote na uovu. Lakini tusipoombea mahali tunaishi kuwe na amani. Mungu aliwaambia kwamba if it prospers, you too will prosper. Ndio nimesema ukiwa na duka mahali, wacha tu kuombea hiyo duka, pray for the community ambayo iko around hiyo duka. Kama uko na duka katika muji, pray for the community, kwa sababu uchumi wao ukiwa katika hali nzuri, watapata pesa ya kuja kununua katika duka yako. Don't be so selfish. Hata kama unafikiria juu ya hatima yako, always remember that our destinies are intertwined. That is why the Bible says in the book of 2 Kings chapter 2 and verse 19, these elders were wise when they went to the man of God. The Bible says, the men of the city said to Elisha, "Look, our Lord, this town is well situated, as you can see, but the water is bad and the land is unproductive." Praise the name of the living God. These men of the city, they were from different walks of life. Praise the name of the living God. Kila moja alikuwa na maisha yake ya kuishi na jamii yake na kazi tofauti. But they had to come together because they share a common destiny. And what was affecting their city was affecting all of them. Na kwa hivyo lazima wangekuja pamoja na watafute divine intervention. Na wakati walitafuta divine intervention, mji wao uliweza kupona. Bwana asifiwe sana. Na wewe lazima uelewe ya kwamba as much as ungetaka kuconcentrate na maisha yako, there is a place that we have a common destiny. Na kuna mambo ambayo tunahitajika. And that is why when you see us having meetings for different churches coming together, sometimes we don't have a lot of interest. Tunasema, "Ah, hiyo sio program ya kanisa yetu." Yeah? Lakini kuna mahali ya kwamba the men of the city, they are supposed to come together. The spiritual leaders are supposed to come together and seek solutions that are ailing their city and seek solutions that are ailing their nation. I know this week we'll be having our senior clergy leaders from the nation just to consult. What are we going to do concerning our nation? Yeah? Tutafanya nini juu ya taifa letu? Na kama wewe ni mtu unaelewa naweza kusema mimi Apostle Kimani sihitaji mtu. Kanisa yangu imebarikiwa. Ha? Mambo yangu inaendelea vizuri. Hao wako na shida ya kushughulika na mambo yale yanaendelea katika taifa, waendelee. And that is one of the challenges we have had in this nation, ya kwamba watu wale Mungu anainua, badala ya waweze kuleta watu pamoja, wanaona ya kwamba hawahitaji mtu yeyote na wanaanza kuwa lone ranger with their own success. Wanasahau ya kwamba even when you are successful, you are successful in a territory. And whatever happens in that territory, God wants you to take responsibility, not only of your own success, but also that you have a shared destiny. And that is what God expects us to do. Wakati we ni mfanyi biashara, yeah? Na kuna association ya wafanyi biashara, maybe wanapanga jambo, wacha kujitenga na wao. Maybe kuna fellowship pale kazini, wakati watu wanakutana, we unafaa kuwa mstari wa mbele because you have a shared destiny in that company. Kuna watu hata Mungu anaweza kupeleka kwa kampuni mahali unafanya kazi, na Mungu anakupatia mzigo hata wa kuomba na wa kufunga, kwa sababu Mungu anaangalia Hii kampuni ikianguka, watu wengi watakosa riziki, na inawezekana utakuwa mmoja wao. Bwana asifiwe sana. So wakati unakuwa tu careless ya kwamba how encourage even that fellowship to grow, you are not in the front line when there is a prayer meeting. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu anakuangalia na anaona ya kwamba hauelewi jukumu lako hapa duniani kusimamia makusudi ya Mungu, because it is in the best interest watu hao wasikose riziki, jamii hizo zisiwe affected. Praise the name of the living God. Do you know why the Bible says in the book of Ecclesiastes chapter 10 and verse 20 that you should not curse the king and you should not even curse the wealthy or the rich? The Bible says, do not curse the king even in your thought. Do not curse the rich even in your bedroom. For a bird of the air may carry your voice, and a bird in flight may tell the matter. So that part A is what is important. That you should not curse the king in your thought, and you should not curse the rich even in your bedroom. Kwa nini usilaani mfalme na usilaani tajiri? Sio kama unajua mahali kuna witchcraft, mahali kuna umasikini. Au ni gumu sana uone mchawi kule Karen na Muthaiga. Ni vizuri, ni ngumu. Wacha nisiongee mambo ya Nakuru, nisiguze mtu. Bwana asifiwe sana. We unafikiri hata kama kuna uchawi, kwa nini watu hawezi kuroga president? Ha? Ni kwa sababu kuna watu, kwa sababu ya majukumu ambayo Mungu amewapatia, anawalinda. Kwa sababu wanabeba hatima za watu wengi. Unapolaani tajiri, hata kama ni mbaya, hiyo biashara ameweka inasaidia watu wengi. Praise the name of the hiyo kampuni ako naye, praise the name of the living God, inasaidia watu wengi. So kuna watu wengine hata ukitaka kuwaroga, si unaona mambo ya Dorcas katika Biblia, wakati Tabitha alipokufa, kuna wajane walikuwa wanasaidika na walienda kwa Petero wakamwambia Peter, kuna mtu amekufa, lakini huyu hapaswi kufa because kifo chake ni kifo chetu. Akifa ni hatima zetu zimemalizwa. Na ilibidi Tabitha afufuliwe. Na prayer request ya Tabitha kufufuliwa ilikuwa ni kwa sababu there are people who said our destinies are intertwined with this woman. She cannot die. Hata kama yeye mwenyewe anataka kufa, hata kama kuna mchawi anataka akufe, sisi tumekataa. Kuna watu wengine hata ukituombea vibaya, tumelindwa na Mungu kwa sababu tunabeba hatima za watu wengi. Hata ukiomba vibaya, maombi yako haiwezi kutushika kwa sababu Mungu anaangalia hatima zetu na anasema hatima ya huyu ikiguswa. Praise the name of the living God. Ni watu wengi maisha yao itaguswa. Praise the name of the living God. Because my destiny is not just my own. It is intertwined with the destinies of others. Praise the name of the living God. Kuna mahali ukifika katika maisha, hata maisha yako inakuwa sio yako peke yako. Maisha yako inakuwa iko na public interest. Kuna mtu akikufa anazikwa tu, lakini kuna mtu akikufa inabidi kuwe na uchunguzi, kwa sababu kifo chake kinaguza maisha ya watu wengi. Because we don't just live for ourselves. Praise the name of the living God. Ninakuombea, inuka katika hiyo jamii Mungu amekuita katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Your destiny is intertwined with that family. Na kama vile tulihubiriwa pale Heaven's Gate, kuna watu Mungu huwa anaangalia katika moyo wao na anasema hii jamii nataka kupatiana utajiri.
Lakini anaona nikipatia huyu hatawahi kugawia wengine, hatawahi kusomesha mtoto ambaye sio wake, because Mungu anaweza kuona mioyo ya watu. Lakini anaona nikibariki huyu, hata kama sio yeye mkubwa katika hii jamii, ataangalia watoto wa dada yake, ataangalia watoto wa ndugu yake, atatafutia mwingine capital. That is why you find ya kwamba watu wengine hata Mungu alifungulia mlango wakaenda ng'ambo. Ha? Kuna mtu angepelekwa kule azime simu kabisa. Praise the name of the living God. Na asahau wale wengine. Lakini kuna mtu nakuta ya kwamba akienda kule nje anabeba watoto wote, anabeba kila mtu, naye Mungu anaendelea kumuinua, kwa sababu hainuliwi kwa sababu yake tu, anainuliwa kwa sababu ya hatima ya watu wengi. And that is why we are not supposed to be jealous in our families, in ministry, even in the nation. Walimuonea Yusufu wivu. Hawakujua ya kwamba kuinuliwa kwa Yusufu kutaleta ukombozi katika jamii nzima. Wakati walienda kule Misri wakampata Yusufu. Yusufu alisema ya kwamba hakuwa na bitterness. Alisema ya kwamba ni Mungu alifanya mambo haya yote ili kuwe na wokovu wa watu wengi. Ngai endaga ngahonokia andũ aingĩ. Inyuĩ mwĩho. Hata wale walikuwa wanamtupa kwa shimo wakufe, kama angekufa wangekufa. Watu wengine unaombea vibaya na unawaonea wivu, unafaa kuwaombea Mungu awainue zaidi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu wakati wanapoinuka, kuinuliwa kwao kunaweza maanisha kuinuliwa kwako, kuna maanisha msaada wa watu wengi. Praise the name of the living God. Our destinies are intertwined, and when you are pursuing your destiny, don't pursue your destiny just for selfish interest. It is just for me, I and myself. As I pursue this dream of this vision, I am pursuing this vision in the best interest, not only of me and my family, but in the best interest of the city, of the nation, and even of the nations. That is why God is going to give us resources, because we are here. Do you know, even when we go for meetings out there, we don't go there because we are seeking for money. Huh? We partner with those who are hosting us. We give our resources in those meetings. Why? Because we know, and I have that, unaweza tu kila Mungu amekuinua. Ha? Lakini ukiitwa kila mahali, kitu cha kwanza ni kuwapatia budget. Ndio mnihosta, lazima mnitafutie hoteli ya 5 star, lazima muweke honorarium ya pesa hii. Na wale unawekea ni watu wa kung'ang'ana. Badala ya uone we Mungu amekubariki. Do you know our policy in MBCI? Huwa tunasema kila mahali MBCI imeamua kwenda, we are willing to foot all the bills. Kama kuna mtu mwingine atakuja, akuje kwa sababu anataka kubarikiwa. Na ninajua hiyo ni kanuni ambayo hata wakati mwingine wale tunafanya kazi na wao huwa wanaona kama apostle naenda sana. Lakini naifanya na ufunuo ya kwamba ningetaka hii huduma iinuliwe sana, na Mungu ainue matajiri wengi, na Mungu atupatie neema kubwa, na katika kubarikiwa kwetu tutaenda kuinua wengine. Praise the name of the living God. Hey, our destinies are intertwined. Na Mungu ataendelea kutuinua, na Mungu ataendelea kutupatia pesa mingi, kwa sababu Mungu anajua ya kwamba bariki Kingdom Seekers Fellowship, they are not selfish. Hao ukiwabariki umebariki the body of Christ. Hao ukiwabariki umebariki taifa. Hao ukiwabariki hata mataifa yatasaidika. Praise the name of the living God, because we are not selfish. When God is blessing us, we are willing to be a blessing to others. Praise the name of the living God. Hallelujah. I have seen people who are blessed, but they give a lot of terms and conditions. Whereas, when God is blessing you, you are supposed to be an encouragement and an inspiration to To others that you can go and help them. Tunaona hata wakati jamii za Israeli walikuwa wanavuka Jordan, kuna wale jamii, I think Simeoni na Manase, Mungu aliwaambia kwamba acheni wake zenu na watoto wenu na mali zenu, kwa sababu nyinyi tayari mmepata urithi wenu. Endeni na ndugu zenu wale wote walio na uwezo wa kupigana vita, endeni muwasaidie, na wakisha kumiliki murudi na mkaweze kusherehekea mali yenu na jamii zenu. Yaani Mungu aliwaambia msiendelee kusherehekea when your brothers have not yet taken possession of the land. So wakati Mungu unaona amekufikisha kiwango cha sherehe, wacha kusherehekea peke yako. Do you know that is why Nabali aliuawa? Because Nabali ako na sherehe. Daudi ako kwa kichaka. Daudi anatumana, anasema mwambie Nabali, kwa sababu ni wakati wa kunyoa kondoo maelfu, na ilikuwa ni wakati wa sherehe wakati huo. Mwambie Nabali atushirikishe mimi na watu wangu katika zile sherehe. Wakati Nabali alifikiwa na ule ujumbe, akasema Daudi ni nini? Sijui watu wengine wanafanya, mimi siwezi kuchukua mali yangu. Praise the name of the living God. Wakati wale walienda kupeleka ripoti, Abigaili akaambiwa na his servants, watenda kazi wa Daudi walikuwa hapa, na Nabali aliwajibu hivi. Abigaili kwa sababu alikuwa mwanamke mwerevu, ndiye alichukua mikate na nyama na nini, akaenda. Walikutana na Daudi. Walipokutana na Daudi, Daudi alimwambia, Mungu akubariki, umezuilia mikono yangu nisimwage damu. Lakini ukisoma Biblia inasema ya kwamba hata baada ya hicho kitendo kutendeka na Daudi kurudi na Abigail kurudi, the Bible says the 10th day Nabal was struck dead. Kwa nini Mungu aliua mtu akikula mali yake? Because Mungu alikuwa anamwambia, kwa nini wewe peke yako unataka kusherehekea and these people have acted as a wall na hautaki kusherehekea na wao? Our destinies are intertwined. Kuna wakati ambapo Mungu anataka unaposherehekea katika jamii, kuna watu Mungu anataka washerehekee, wazazi waliokulea. Usiseme tu hii mali ni yangu, ni mimi nilisoma, ni mimi Mungu amebariki. Our destinies are intertwined. Remember your brother, remember your parents. Wajengee nyumba nzuri kama uko na uwezo, wacha wakule vizuri kama uko na uwezo, kwa sababu kuna wakati waliteseka kwa sababu yako. Na ukifanya hivyo, Mungu ataendelea kukubariki na Mungu ataendelea kukusaidia hata kuinuka zaidi, kwa sababu wewe unaelewa ya kwamba hatima yangu sio hatima yangu peke yangu. Ninapoendelea katika maisha yangu kubarikiwa na kuinuliwa, kuna watu wanafaa kusherehekea pamoja na mimi. Praise the name of the living God. Siyo neema iwe juu yetu kama kanisa katika jina la Yesu. Neema ya kuinua wengine kama Tabitha, ya kwamba hata wakati wewe ni mgonjwa, sio tu wewe unalia. Kuna watu wanasema huyo hafai kugonjeka. Praise the name of the living God. Kuna watu wanakubariki kila wakati kwa sababu ya kile ambacho unasimamia katika hatima zao katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. The Bible says in the book of 1 Timothy chapter 2 from verse 1. 1 Timothy chapter 2 from verse 1. The Bible says, this is Paul speaking, and he is saying, therefore I exhort, first of all, that supplication, prayers, intercession, and giving of thanks be made for all men. Na anasema, for kings and all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. Paul is giving the order of service, and he is saying that we should start by giving thanks. And when after giving thanks, we need to pray for those who are in authority. And when we pray for them, the Bible says that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. Praise the name of the living God. Hallelujah. Then the Bible says in verse 3, Let's go up to verse 4. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. And the Bible says, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Bwana asifiwe sana. Paul anasema ya kwamba jambo hili tunapolifanya katika nyumba ya Bwana, kuombea wale walio katika mamlaka. Na neno linasema ya kwamba ndio tuishi maisha ya amani. That means amani yetu inategemea wale walio katika mamlaka. Kuna mataifa tunajua, hata majirani zetu, wengine hawajawahi kuwa na amani kwa sababu viongozi wao walikataa kusikizana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Viongozi wanaweza kuingiza taifa katika shida kubwa. Na wacha nikwambie, sio tu kwa sababu wanapenda kufanya hivyo, ni kwa sababu shetani anajua ni wapi anaweza guza akitaka Kenya iweze kuharibika. Anajua akiingia kwa wenye mamlaka. Do you know even when the devil wants to destroy a family, akiingia kwa maisha ya huyo mzee, ha? Anajua hii jamii itaharibika. The work of the devil is to strike the shepherd and the sheep will be scattered. Bwana asifiwe sana. That is why unapaswa kuniombea hata kama hunipendi. Bwana asifiwe sana. Lakini najua mnanipenda na ninajua mnaniombea. Bwana asifiwe sana. Shetani huwa anatafuta kuskata kiongozi, iwe ni katika jamii, iwe ni katika huduma kama hii, iwe ni katika muji. Unafaa kuombea governor hata kama haumpendi, kwa sababu huyo ndiyo amewekwa katika mamlaka. Na shetani anaweza kuzuilia maendeleo kwa kuwataka wale walio in leadership. Na nchi inaweza kubadilika if we pray for those who are in leadership. Praise the name of the living God. Hallelujah. So you don't just pray for the leader, the president, kwa sababu unampenda. You pray for him because you understand the principles of the kingdom. Unaelewa kanuni za ufalme ya kwamba wale walio, wakati Paul anaongea mambo kama haya, haongei. Huh? This time was the time of the Roman Empire. Praise the name of the living God. Wale waliokuwa na watawala ni watu hawajui Mungu. Lakini Paul akawa anawaambia, these people determines your peace. Hata kama haupendi yule aliye katika mamlaka, amani yako, maendeleo yako inategemea mwenye yako katika mamlaka. Am I speaking to all of us? So hatuwaombei viongozi kwa sababu tu unawapenda kwa sura. Sometimes hata haupendi kile wanachofanya. But you understand that sometimes there will be a demonic capture kwa wale. Biblia inasema ya kwamba kuna wakati shetani aliingia ndani ya Daudi. Bwana asifiwe sana. Na wakati shetani aliingia ndani ya Daudi, alijua ya kwamba nikiingia kwa Daudi afanye jambo litakalomkasirisha Mungu, taifa litagongwa. Na Daudi wakati alipoingia, basi akahesabu watu wote kuonyesha mimi nategemea majeshi yangu na uwezo wangu wa kivita. Na jambo lile halikumpendeza Mungu. Shetani anajua kwa kutumia kiongozi taifa lote linaweza kuingia katika shida. And that is why we need to pray as the Bible commands us, not according to your party affiliation, not even according to our tribes, but according to the word of God. We need to pray for them that are in authority. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na tukiwaombea, because hakuna malaika atakuja kuongoza hii nchi. Ha? Kuna malaika ama mnataka Gabriel akuje awe president wa Kenya? Gabriel anaweza kuja kuongoza hapa? Hawezi. Malaika ni wengi, lakini hamwezi pewa mmoja aongoze. The Bible says the highest heavens belongs to God, the earth he has given To men. Na watu hawa ambao huwa unaona katika mamlaka, hata kama wengine unaona ni wabaya, they have been given the gift of governance. They may not be born again, but the Bible says that God has given his gifts even to the rebellious. Hata kama wengine wameasi Mungu, Mungu amewapatia kipawa cha uongozi. Lakini Biblia imetuambia hapa ya kwamba Mungu anapendezwa na wanadamu wote waweze kuja. Ha? Go to verse 3. Verse 3 inasema namna gani? Waombee kwa nini? Ha? For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Number 4 inasema namna gani? Inasema who desires all men to be and to come to the knowledge of, ya kwamba hata hao ambao hawamwamini Mungu uwaombee. Mungu anataka waokoke. Mungu anataka wajue ukweli na ukweli utawafungua. Bwana asifiwe sana. Pokea neema ya kuanza kuombea governor. Pokea neema ya kuanza kuombea president. Praise the name of the living God. Pokea neema ya kuombea MP wa kwenu. Uliza jirani, MP wa kwenu ni nani? We jibu kwanza, kuacha kuniangalia kwanza. Wengine hata hujui MCA ni nani. We ni wa kiroho sana. Unakaanga biguni, unakujaga tu hapa ibada ya Jumapili. Wewe ha? Hauoni barabara za kwenu vile zimeharibika? Ha? Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tunakaa hapa Nakuru, tunakaa hapa Kenya. Bwana asifiwe sana. And we are being affected na mambo yale yanaendelea hapa Kenya, iwe ni barabara, iwe ni uchumi. Praise the name of the living God. We are being affected. We should not be ignorant. My people perish because of lack of knowledge. Bwana asifiwe sana. So kukosa kujua MCA wa kwenu na kumwombea, that's not being spiritual. Hiyo inaonyesha kaujinga kiasi ka kiroho. Kukosa kujua MP wa kwenu, kukosa kujua ni nani principal ama headmaster wa mtoto wako, hiyo sio kuwa wa kiroho sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yule ambaye umepeleka mtoto wako shule, hiyo shule unafaa kuiombea, uombee mwalimu mkuu na uombee walimu. It's not just demanding ya kwamba mtoto wako atapita na mtoto wako ataingia kwa hatima. Yaani unaombeanga mtoto wako, maombi yote ni yako na watoto wako na mume wako hapo. Ha? Praise the name of the living God. Na wafunika na damu ya Yesu kuanzia nywele, mapua, masikio. Ha? Kila, yani unazunguka tu hapo. Jina la Bwana lipewe sifa. Pray for the community around you. Because if in that community kunaweza kuinuka a rapist na mtoto wako arepiwe. Na umekuwa ukimuombea vizuri sana. But if in that community kutakuwa na mwizi, atakuibia. Bwana asifiwe sana. It's because our destinies are intertwined. Huh? You don't live in your world alone. Praise the name of the living God. And so we are supposed to be realistic ya kwamba kuna wakati maombi yetu tunafaa kuyaelekeza into the community around us. Unasema leo nimefunga na nitafunga. I have told you a testimony of one of our ministers here. Alikuwa anatembea kwa estate yao, Mungu akamfungua macho akaona hii nyumba ilikuwa inajengwa ikasimama, hii pia ilikuwa inajengwa ikasimama, hii ilikuwa inajengwa ikasimama. Na Mungu akamkika na akamwambia, na haikuwa mapenzi yangu. Akachukua siku 3 kuomba na kufunga, hajui wenye nyumba. Akakuja akafanya prayer walk. Baada ya maombi ya siku 3 akazifungulisha, na zile nyumba zote baada ya wiki kama 2 zikarejea kujengwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati nyumba kama hizo zinajengwa, kazi inapatikana, wizi unapungua. Wakati nyumba kama hizo zinajengwa, kama uko na duka ya hardware, watu wanakuja kununua kwako. Wakati nyumba hizo zimeisha, hata kama uko na biashara nyingine, residents wanaongezeka Na kama wewe ni mwekezaji pale, biashara yako inainuka. Sasa ukiwa ni biashara yangu tu, rikabasanda, kumbuka hii biashara baba, rimazelia, na izunguka na damu na moto wa Roho Mtakatifu, mapepo haitaingilia, rimasheria ribaganda, nitakuwa milionea. Utakuwa milionea wapi? We need to be proactive, even preparing ourselves to vote according to God's will. We should be concerned ni nani wanaongoza mahali tuko, sio kunyamaza tu. Ha? Mimi intentionally nilihamisha kura yangu ikuje hapa, ndio niwe ninajua ninachagua nani, kwa sababu lazima niwe concerned. Kuna watu wanafaa kuhamisha kura zao, ndio upeleke kura yako mahali interest yako iko. Praise the name of the living God. Ndio ukiamua katika maombi, the Bible says, as I taught you, that Nehemiah was so balanced. Huh? Praise the name of the living God. The principle of balance, that he was a man of faith in prayer, but he also took bold action. We are not just supposed to pray, but we are also supposed to move into action. Wakati siku ya uchaguzi inafika, unaenda unachaguana before you go back to your prayer closet. Na hautachaguana kama haujui nani anasimama. Lazima uwe interested. Wakati kama huu wa uchaguzi, lazima uwe interested. Ni nani anayesimama? Ni nani anayetaka kuchaguliwa? Ndio unapoomba, unaomba katika roho na unaomba na knowledge. Praise the name of the living God. Because kuna mambo Mungu hatakupatia ufunuo. Mengine unafaa kuona tu katika taarifa ya habari na uelewe ni kitu gani kinaendelea. Na ukijua ni nini inaendelea, unasimama katika pengo na unamwambia Bwana, ni mapenzi yako peke yake itafanyika hapa Nakuru, hapa Kenya, kama jinsi ilivyo mbinguni. Praise the name of the living God. May you receive the grace in the mighty name of Jesus. Si ninaomba ya kwamba mwito ambao Mungu ametuita katika hili taifa. Imagine mandate ya Kenya. Tunaposimama katika pengo, neema hiyo inatuangukia. Vile Mungu amekusudia kutumia kanisa katika taifa hili, when we stand in the gap, hiyo neema tunaipokea. Vile Mungu amekusudia kuprosper hii nation, as we pray for the economy, unakuta ya kwamba hata biashara zetu zinafanikiwa even beyond this city. Unakuta ya kwamba Mungu anaanza kutupatia branches za biashara, anaanza kutufungulia milango kwingine, because our prayer haiko tu Nakuru. Ikifika ni kuombea, tunaombea taifa nzima. Ikifika ni Peace Prayer Caravan, tunazunguka kila mahali. Kwa hivyo baraka zetu hazitatoka tu Nakuru, zitatoka katika other counties. Na inapofika ya kwamba tunaenda katika mataifa, ni kumaanisha ya kwamba baraka zetu hazitatoka tu katika taifa hili, zitatoka hata katika mataifa mengine. Inawezekana sio wewe binafsi, wengine watoto wenu watafunguliwa milango. Jinsi tunavyosimama katika pengo, jinsi tunavyoenda mikutano kule nje, unakuta ya kwamba kuna wepesi wa milango ya mataifa kufunguka kwa sababu ya mbegu tunayopanda. Mungu anakubalia tukaweze kuivuna. Are we together? Praise the name of the living God. Kuna documentary tunatengeneza when I was in UK. Kuna documentary tulikubaliana tutatengeneza na ni ya kutuonyesha vile kanisa from Europe walikuja hapa. I know there is that controversy, hata kama walikuja na Biblia bado walikuja kututawala. Lakini mi nataka kuchukua hiyo part ya Biblia peke yake kwanza. Hiyo controversial tuachane na yeye. Tunaangalia vile kanisa kule, they brought their resources here to invest in hospitals, in education, and even in the gospel. But today those churches have died. They are specific even churches like the one I mentioned on Friday. They invested here in Kenya. A church that was built 150 years ago, but today it is empty. What is the message?
The message is, those fathers who came here, some of them carrying even their coffin, willing to die as they preach the gospel. And today they are no more. Their great-grandchildren, today, they don't know God. It is our time for reverse evangelism. The people who brought us the gospel, we need to go back and take revival to them. And we can begin in the place of prayer. So one of the things we are going to do as we mobilize prayer for this nation, we are also going to mobilize prayer for the nations. You know, it's good to grow. You grow from praying for your family, to praying for your community, to praying for your city, to praying for your nation, and even to praying for the nations. We need to grow that God can entrust unto us the burden for the nations. Yeah? That is, it requires a lot of maturity. Kujua ya kwamba tukiwa hapa, maombi yetu yanaweza kuwa invested kubadilisha mataifa mengine. We had a bishop in Congo last Sunday. They have a cry, come and help us in Congo. The Macedonian call. Wakati tunapata mwito kama huo, tunafaa kuwa ni watu wamekomaa, hata kudiscern ya kwamba wakati wengine wanatuita wakihitaji msaada ni kwa sababu Mungu ametuposition na anataka kutuinua na kutupa neema ili wengine wanaweza kuitana na destiny zetu zimeshikana, ya kwamba Mungu ametubariki ili wakati kuna kilio mahali pengine we can respond. Are you ready that we can pray for Europe and trust God for revival? Praise the name of the living God. Hallelujah. Because this nation is a springboard of revival. It will begin in the place of prayer. It will begin by God raising intercessors who are strong enough and mature enough. The Bible says in the book of Psalms chapter 2 and verse 8, ask of me and I will give you the nations for a possession. Praise the name of the living God. Ask of me and I will give you the nations for your inheritance and the ends of the earth for your possession. When God wants to save the nations, can he find a people who can carry the burden for the nations? Yani wamekomaa. Hata tunapoenda kule nje, najua kuna watu tukiongea juu ya kwenda nje, wengine wanaonanga ni raha, ni opportunity ya kwenda tu kusafiri na kujionea ulimwengu. Praise the name of the living God. Lakini ni burden Mungu anataka tuichukue ya wokovu wa mataifa yale, ya kwenda kufikia mataifa yale na injili. And the Bible says, whosoever is faithful with a little, he can be entrusted with much. Mungu hakupatii mataifa wakati hauwezi kuaminika na taifa lako. Lazima tuaminike na taifa hili, na tunapoendelea kuaminika na taifa hili, Mungu anaweza kutuaminia zaidi. Lakini sio tu msisimuko. We are going to the nations and you don't care about your village. You don't care about your city. You don't even care about your nation. Lakini kukitajwa mataifa, hapo ndio unaanza kuamuka. But when we are talking about our own nation, you don't even care. We begin where we are. We must be faithful with the little that we can be entrusted with more. That is how God works in this kingdom. Praise the name of the living God. Mimi nangojea kuona Mungu akituwezesha kuendelea kusimamia taifa hili as we have done in the past. It is not easy. Bwana asifiwe sana. We have refused to take political sides. That is why hauoni wanasiasa wakikuja hapa, kwa sababu sasa sisi hatuna mlengo wowote. Wakitutembelea ni sawa, lakini wakuje kusoma na siku hiyo tuombe sana injili, ile neno Mungu atapatiana. Praise the name of the living God. Iwe ni kama ile ya kitabu cha Nehemia ya austerity measures. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu tungetaka tuwe neutral because Taifa hili huwa linagawanyika na mambo ya kisiasa. I know when we are doing 2017 Peace Prayer Caravan, it was very hard for us to enter into some parts of this country. I don't want to go into those details. Kwa sababu walikuwa wanatuona sisi ni wa kabila hili na sisi ni wa mlengo huu wa kisiasa, na wao ni wa kabila hii, wao ni wa mlengo huu, na ikawa shida kubwa sana. And you are not dealing with politicians, you are dealing with preachers. Bwana asifiwe sana. That is why we want to be neutral so that we can go to any part of this nation. And I thank God, God has given us that grace ya kwamba mpaka siku ya leo we have invitations from every part of this nation. Na Mungu ametusaidia ku maintain that neutrality. Sio kwamba hatutachaguana, tutachaguana kupitia kanuni ambazo Mungu ametupatia za Biblia. But our prayer is God's will to be done in this nation as it is in heaven. Nimewambia hakuna malaika atakayechaguliwa. Hata viongozi hao wote wanasimama, wote wako na udhaifu wao, wote wako na historia yao, wote hata tukiwafuata kwa ufisadi tutawapata tu. Kwa hivyo hakuna malaika, lakini tunaweza kumwambia Bwana, tuonyeshe katikati ya hawa ni nani umemchagua, na akichaguliwa tujue sio malaika amechaguliwa, tuendelee kumuombea. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na tukiendelea kumuombea, Mungu ako na uwezo wa kubadilisha moyo wake na kumsaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tukifanya hivyo, Mungu ataona watu waliokomaa na wanaelewa na wanaweza, we can be able to partner with God to fulfill his purpose in our generation. And for me, that is my prayer. I desire to partner with God to fulfill his purposes in my generation. Bwana asifiwe sana. Pokeeni neema hiyo katika jina la Yesu Kristo, that you are going to partner with God to fulfill God's purpose in your family, to fulfill God's purpose in your community, in our city, in our nation. May you find divine placement in the mighty name of Jesus. Ninaomba neema Mungu alikusudia kwa ajili ya hii taifa, hiyo neema iwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. O, mwito ambao Mungu ameita hili taifa nao, sio tu kusimama tu, tutasimama katika pengo, lakini Mungu atatushirikisha katika neema aliyokusudia itafanya kazi katika taifa hili. I said when we launched the international missions, I think it was in 2018, officially, as much as we had done meeting and missions in other nations, nilisema ya kwamba, and that time we went to Burundi in two cities. Nilisema the reason we are launching this mission is not just because of who we are as a ministry, but because of God's calling for the nation. Because if Kenya is a springboard of revival, we must take that responsibility. And you see, as a ministry, God has given us a great responsibility. Because when we are talking about World Revival Center, to me, that is not about a church denomination. It is about the call of God upon the nation. Huo ni mwito wa Mungu, sio wa kidini. Huo ni mwito wa Mungu juu ya taifa la Kenya ambao Mungu angetaka tukaweze kuusimamia. And so for me, I feel a heavy burden, a heavy weight, and I want to transfer that burden to each one of us. With a lot of understanding, may you carry that burden of knowing that our destinies are intertwined. It will be very unfortunate ya kwamba tukitangaza maombi ya taifa haikuguzi na hauhusiki, lakini tukitangaza maombi ya kujiombea hata unaanza siku moja kabla. Unaelewa vile nasema? Praise the name of the living God. Hata ukisikia hiyo maombi iko Heaven's Gate, unafunga biashara, unasikia sema sio kama hii inaweza kukosa. Ha? Lakini ikitajwa ya taifa, the Bible says unless a kernel of wheat falls down and it dies. Don't be someone who is just full of selfish interest. You must be a person who has a bigger picture. Kuna mambo ambayo you see like Silas.
Wakati alikuwa willing kujenga the temple, Mungu alimwambia kwamba hata kama haunijui, nitakutumia na nitaenda mbele zako. I'll open the gates of bronze. I'll shatter the bars of iron. I'll give you treasures hidden in dark places. Why? Because you are aligning yourself with my purpose. And once you align with yourself, with what I want to do, I am going to use you. I thank God today we had a meeting with KBPF, Kingdom Business and Professionals. And one of our speakers, Dr. Wale, in his opening remarks, the first thing he shared, he said that if you want to be blessed, you must align yourself with what God is saying. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ukitaka Mungu akubariki. And I thank God he said that as much as he is in the marketplace, he is a praying machine. He prays a lot. As much as he is not in a church setup, God has sent him in boardrooms, in the marketplace, as a consultant. So if you want God to bless you, align yourself with what God is saying. What is God saying concerning your nation? If God is saying this nation is a springboard of revival, then I must be concerned, not just about the ministry here in Nakuru, but about the whole nation. Bwana asifiwe sana. Na mimi nashukuru sana Mungu ya kwamba we are not in the capital Nairobi. Tuko hapa Nakuru, lakini Mungu anatutumia kutoka hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ninataka nikuambia kwamba huduma yako inaweza kuwa kule hata ndani kijijini, but the vision you have kama ni ya nation na the nations, Mungu atafanya watu watakuwa wanatoka mbali wanakuja kukutafuta mahali ulipo kwa sababu ya maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Praise the name of the living God. We declare there will be religious tourism. Watu watakuwa wanatoka mbali hata katika mataifa wanakuja hapa Nakuru kwa sababu kuna watu ambao wamesimamia kusudi la Mungu, sio tu katika hili taifa bali katika mataifa ya ulimwengu. It is a high time we raise people who are mature. It is a high time we raise not just members but disciples, are people who are willing to do the will of God in their generation. I pray that we are not going to miss the time of God's visitation in the mighty name of Jesus. I align myself with God's calling for my nation, for my generation. In the mighty name of Jesus, I refuse to limit myself with my city, with the community around. I am jumping out of the box in the mighty name of Jesus. And I am here to ask God for the nations in the mighty name of Jesus, even the ends of the earth for a possession in the mighty name of Jesus, because the God we are praying is the God of all the earth. He is not limited in the mighty name of Jesus. And so I pray upon you, may you receive a national grace, an international grace, even in your prayer life, in the mighty name of Jesus. Receive the grace for the nations. Receive the grace for our nation. Receive the grace for our community. Receive the grace for our city. In the mighty name of Jesus, may God enlarge you. One of the things that we see that God gave to Solomon, the Bible says he gave him wisdom, but he also gave him an enlarged heart. Sometimes it's good to have an enlarged heart. Why was the heart of Solomon enlarged? Because he needed to carry the nation, not just a small community. And so he needed a big heart. May God enlarge our hearts. Si Mungu atupatie mioyo iliyopanuka, ya kwamba tunapoongea juu ya taifa, kamoyo wako sio kembamba. Ha?
Bwana asifiwe sana. Moyo wako sio mwembamba, moyo wako uko na upana. Wewe ni mtu ambaye unaweza kuombea taifa. Wewe ni mtu unaweza kupiga magoti yako na ukaanza kuintercede for revival in the nations. Wewe ni mtu Mungu anaweza kupatia burden ya different and specific nations. Anakuambia ombea Iran, kwa sababu hata kama kuna vita, I want to set my throne there. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na unaacha kuona, thank God nilizuiliwa kule. Because one of the things that has happened to my heart is that interest. Huh? Ya nations and God's purpose for the nations in the end time. Because even the battle we see there, it is connected with God's purpose for the end time. Na wakati mwingine tunaweza kuwa hatuna moyo wa kuhusika na mambo yale yanaendelea kule nje because we don't have an enlarged heart. So wakati nilikuwa pale katika hiyo tension na anxiety, moyo wangu ulikuwa unapanuliwa. Mungu alimwambia, Biblia inasema juu ya David, in distress I enlarged you. Praise the name of the living God. Mungu anataka tubebe makusudi yake hata kwa ajili ya mataifa. Kuna watu wameonyeshwa ya kwamba ni wewe utaenda kuwahubiria huko nje, na watakapokuona watasema huyu niwe Donet, huyu ndio nilionyeshwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wewe uko hapa tu, ha? Na umeshindwa kuinuka. Jina la Bwana ipewe sifa. I thank God my wife have a very strong burden for the nation. Yeye hata wakati maombi inapangwa, yeye huwa anasisitiza tuweke maombi ya taifa pale. Tuweke maombi ya taifa pale in our programs. Bwana asifiwe sana. Naombea even the young believers in this church, mutabeba mzigo wa taifa. Even the young believers in this church, mutabeba mzigo wa mataifa. Nanyi baraka za taifa hili na mataifa zitakuja kwenu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Isaiah 60 verse 11 will be our portion, that our gates will not be closed. Huh? Therefore, your gates shall be open continually. They shall not be shut day or night, that men may bring to you the wealth of the Gentiles and their king in their possession. NIV version, the same verse. Huh? Inasema your gates will always stand open. They will never be shut day or night, so that men may bring you the wealth of the nations, their king led in triumphal possession. Tunasema malango yetu hayatafungwa. Tutapokea baraka za taifa na mataifa katika jina la Yesu. As we carry this burden, I command our gates to be open to receive the wealth of the nations. Wengine mtabarikiwa na pesa za kutoka mataifa. Wengine mtafanya biashara za kimataifa. Wengine mtaestablish biashara katika taifa hili, na mahali mtaenda katika taifa hili mtafanikiwa katika jina la Yesu. Wengine watoto wenu hawatasomea hapa Kenya, watasomea katika mataifa katika jina la Yesu Kristo. Oh my God. Wengine watoto wenu wataenda kuchukua utajiri wa mataifa, huo ndio utakujengea nyumba hapa Kenya katika jina la Yesu Kristo. Because God is not mocked. Whatsoever a man sows, that also shall he reap. Are you ready for a national grace and an international grace in the mighty name of Jesus? May God enlarge your heart. Wale ambao hata hujui kuombea jamii na hujui kusaidia watu wa jamii, may God enlarge your heart. May God enlarge your prayer life. May you see your community, ya kwamba mahali unaishi, you can take the needs of that community na uanze kuwaombea. Unatangaza hizi barabara zitajengwa, hawa wachawi wataondoka, hizi vilabu za pombe zitafungwa, hazitaendelea kuharibu watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Huu kahaba utaisha mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Pokea neema ya kuanza kumiliki maeneo ambayo Mungu amekuweka, and that you can carry the burden of that territory in the name of Jesus. Wengine anza kupokea mzigo wa mataifa, kuombea Israel, kuombea Iran, kuombea Amerika, kuombea China in the mighty name of Jesus. Kutangaza ya kwamba kusudi la Mungu lililotabiriwa na manabii litasimama, because every prophecy is a call to prayer. Kila unabii ni mwito wa waombezi wakaweze kuomba ili kile Bwana amenena kikaweze kutimia bila kuchelewa, bila kutumiwa vibaya na adui, in the mighty name of Jesus. Yes, our destinies are intertwined. When you see the rising of your brother, pray for them in their career, pray for them in their business. Give them the support that they may be able to rise, because our destinies are intertwined. When one of us is rising, yes, it is the rising of all of us in the mighty name of Jesus. When you see a light shining in your family, pray for that light, that that light will continue to shine, because that light may become the light of the whole family. Oh my God, si ni Mungu alimpatia Daudi ahadi, Reka baganda, shata baganda rabahanda, akamwambia there will be one always in your family who is going to become the lampstand. Kuna mmoja katika jamii yenu ambaye atakuwa kama kile kikingi ambacho taa inawekwa. Siwacha akaweze kuinuka, akabebe taa ya masomo, akabebe taa ya ufanisi in the name of Jesus, akabebe taa ya injili, akainuke kiwango cha kumtumikia Mungu ambacho wengine hawajawahi kuinuka. Hey, our destinies are intertwined. We must know how to pray for one another, to stand with one another, to pray for our community, to pray for our city, to pray for our nation, even for the nations. Rise up on your feet and lift your hands. And I want you to make this prayer and tell God, enlarge my heart in the name of Jesus. Give me an enlarged heart. Oh, Shatabaganda, an enlarged heart. Nipatie moyo mkubwa, moyo wa kuangalia taifa, moyo wa kuona makusudi yako. Shatabaganda Rima. Just pray for an enlarged heart, an enlarged prayer life. Reka baganda bazanda. Si tumekuwa na mtumishi wa Bwana hapa, Evangelist Dhiru, ambaye alisema Mungu ameweka ndani ya moyo wake kuomba na kufunga siku 21 kwa sababu ya taifa letu. Ni nani huyo atapanuliwa moyo wake anaweza kubeba mzigo wa mataifa, mzigo wa mataifa? Shata baganda bazanda. Wakati mwingine hata tunapoenda nje, najua watu wengi hawana uwezo wa kubeba mzigo wa mataifa, but tell God, grant unto me an enlarged heart. Nipatie moyo ambao umepanuka, nipatie moyo ambao umepanuka. Shata baganda, panua moyo wangu. Wengine Mungu anataka ubebe hiyo jamii, kama ni jamii yako yote, even the extended family. Ni wewe utaleta wokovu, ni wewe Mungu anainua kama taa, ni wewe Mungu anainua kama deliverer. Mwambie Bwana, panua moyo wangu, panua moyo wangu. Shata baganda, kabla haujapanuka kifedha, lazima moyo upanuke. Hata kubeba mabilioni kunahitaji moyo uliopanuka, hata kubeba biashara kubwa, hata kubeba huduma kubwa, hata kubeba maono makubwa kunahitaji moyo uliopanuka. Hauwezi aminiwa maono makubwa kama moyo wako haujapanuka. Pray for an enlarged heart. Mwambie Bwana, panua, panua moyo wangu, panua moyo wangu, panua moyo wangu. Shata baganda, nipe moyo uliopanuka, nipe moyo uliopanuka. Shata baganda rima reka baganda, ya kwamba unaweza kunipatia mizigo ya watu wengine na nikaibeba. Unaweza kuninenea juu ya mtu aliye na shida na nikamuombea Daudi alisema hata maadui wangu walipokuwa na shida niliomba na nikafunga. That is a big heart, ya kwamba hata una shida na maadui zako wakiwa na shida unawaombea. Huo ni moto, moyo uliopanuka. Shata baganda reka baganda bashanda reka baganda bashanda reka baganda bashanda reka baganda bashanda bazanda reka baganda bashanda. Wapendwa, nataka kuomba hilo ombi. Simama na miguu yako. I feel deep in my heart that God wants to enlarge our hearts. Wengine hata mambo ambayo umeyapitia katika maisha hayakuwa tu mambo ya kawaida, yalikuwa ya kukupanua. Dhiki ambazo umezipitia, vita ambazo umepigana, hazikuwa zikuache vile ulivyo. Oh my God, oh my God, zilikuwa zipanue moyo wako. Daudi alisema, zile shida nimepitia, zile dhiki nimepitia, zilikuwa zipanue moyo wangu. Oh my God, oh my God, oh my God. Wengine wetu tunapotoa ushuhuda mambo yale tulipitia kutoka tukiwa watoto, Mungu alikubali tuyapitie, apanue mioyo yetu, tukabebe shida za wengine, hey, tukabebe maono makubwa. Oh my God, oh my God, oh my God. Shata maganda reka baganda bashanda reka baganda bashanda baganda reka baganda rabazanda. Kuna watu Mungu amekuwa akiwapanua mioyo yenu na sasa anawamiminia neema. Oh my God, oh my God, oh my God. Neema ya kutimiza makusudi yake. Dhiki na shida umezipitia zilikuwa za kupanua moyo wako. Sasa pokea neema ya kubeba makusudi ya Bwana. Oh my God, oh my God. Utabeba mambo makubwa baada ya kupitia dhiki. Wengine misukasuko ulipitia katika biashara, ulikuwa unauliza maswali, am I still a financier? Yes, ulipitia katika hizo dhiki. Because even becoming a millionaire or a billionaire requires an enlarged heart. Taking a high position requires an enlarged heart. Yes, to carry a great vision requires an enlarged heart. 1 Kings 4:29. May this be your portion. 1 Kings 4:29. The Bible says, and God gave Solomon wisdom and exceedingly great understanding and largeness of heart like the sand on the seashore. Over and above wisdom and understanding, Solomon was granted a largeness, largeness of heart. Alipatiwa moyo mkubwa. Tupatie hiyo scripture ambayo inasema, in distress you enlarged me. Huyo naye ni Daudi, ya kwamba katika dhiki nilizozipitia Mungu alinipanua. Wapendwa, wakati mwingine tunaweza pitia katika dhiki, tunauliza maswali mengi. Bwana, Bwana umekubali mtoto wangu amegonjeka, mtoto wangu amekufa, mbona nimepitia hii shida ya kansa, mbona nimepitia hii shida ya kuchotwa mali, mbona nimepitia haya mateso yote. Oh my God, oh my God, Shatabaganda. Hear me when I call, O God of my righteousness. Thou hast enlarged me. And then in bracket inasema, when I was in distress, have mercy upon me and hear my.
When was he enlarged? When he was in? Yeah. Mungu huwa anakupanua wakati shida zinapitia. Wengine tunataka tu maono makubwa, biashara kubwa. Kuna wakati huwa ninakaa hapa kwa ofisi naambiwa, "Apostle, hii madeni ya milioni 20 inahitaji kulipwa, sijui hizi nazo bills, stima, unajua hata bili ya stima hapa, we pay a lot of money." Alafu unapatiwa hizo shida zote na unangojewa ukuje usimame hapa uhubiri. Lazima uwe na moyo mkubwa. Usipokuwa na moyo mkubwa, utashindwa. Some of the burdens we carry and we are still able to move. Kuna watu hata ukiwapatia robo watazirahi hapo, watazirahi. That is why unaweza kuja kwa ofisi unatuambia vile uko na shida kubwa, unaona ni kama tuna smile. Unashindwa, huyu unamwambia vile niko na shida na anakaa kama anacheka. Ha? Ni kuona ile kitu umebeba ni kidogo. Biblia inasema ya kwamba if you falter in the day of trouble, it's because you have little strength. Ukiona unazimia wakati uko na shida, ni kwa sababu nguvu yako ni kidogo. Mungu anaweza kukupitia mambo mazito. And that is why sometimes huwa tunaangalia watu wanapitia mambo mazito, tunashangaa. Kwa nini huyu anapitia mambo mazito hivi? Na alisema Mungu alimuita. Kwanza unaweza sikia ile siku ulipata prophecy ya kuwa financial, ndio shida zilianza za kifedha. Mpaka unauliza sasa. Ha? Na kwanza ulikuwa umeambiwa mpaka utoe dhabihu na ukatoa, lakini hiyo dhabihu inakufikisha kwa auctioneer. Ya, ni vizuri kwa sababu katika hiyo shida kuna kazi kubwa Mungu anafanya. Nilikwambia kuna wakati nilikuwa napitia hali kabla sijafika hapa, niko na madeni ya milioni 2. Ha? My wife anaona usiku nimeamuka ninapeleka kichwa hivi. Ha? Yaani kwa sababu ya pressure. Kuna wakati Mungu anakubali upitie mambo fulani because your heart must be enlarged to carry what he wants you to carry. Praise the name of the living God. Na ninasema ya kwamba kuna watu hapa Roho wa Mungu anasema umepitia mambo mazito ili upanuliwe, ili moyo wako upanuliwe, na sasa umeandalika kubeba kile Mungu alikusudia. Ninamaliza kwa kukuombea sasa, ingia kwa hatima yako. Biblia inasema Yohana alikuwa jangwani until the time of his manifestation. Umepita katika jangwa, your time of manifestation has come. Oh my God. Oh my Savior. Oh my God. Oh my King. Baba, ninafungua watu wengi ambao wamepitia shida nzito na hawakujua kwa nini uliwapitishia katika yale mambo mazito. Wengine hata wameuliza maswali mengi, wameona umewaachilia, wengine wamekuwa hata na uchungu. Ninaomba sasa Bwana, waponye, watoe jangwani, waingize mahali pa kudhihirisha kile ambacho umewaitia. In the mighty name of Jesus. Sasa baada ya kupanuliwa, wacha wabebe neema ya mwito wao. In the mighty name of Jesus, they are going to be an inspiration. They are going to be an encouragement. Yes, in the name of Jesus, I declare a new season. My God, rekabaganda, waingize sasa, waingize sasa katika hatima zao, waingize sasa rekabaganda mashanda, mahali ambapo ulikusudia. Wengine itabidi uwaponye majeraha kwa sababu wako na maswali, kwa sababu wako na uchungu. Waponye mioyo yao, maswali wameuliza ambayo haina majibu. Sasa ninakuomba waponye Bwana, waponye Bwana, waponye Bwana, waponye Bwana. Biblia inasema ni wewe ulijeruhi Na ni wewe utaponya. Waponye sasa, waponye sasa, waponye sasa, waponye sasa, waponye sasa, waponye sasa, wainue sasa katika nafasi zao, waaminie maono ulikusudia. Hey! Waaminie neema ulikusudia, waaminie nafasi, waingize sasa, ninawafungua waingie katika nafasi zao, na waachilia, na waachilia, na waachilia, na waachilia. Oh my God, oh my God. Kuna wengi ulileta katika hii huduma wamepigana vita. Wengi ulileta katika huduma hii wamepitia mambo mazito. Sasa Bwana, tuaminie makusudi yako kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mataifa, in the name of Jesus. Baba, ninajua watu wengi ambao umewaleta katika huduma hii sio tu watu wa kawaida, hawa ni watumishi wakubwa, kwa sababu ulijua maono utakaotuaminia itahitaji watu wenye uwezo, itahitaji mashujaa kama mashujaa wa Daudi. But they came in distress, they came in debt. Walikuja wakiwa na madeni, wamekuja na shida za jamii, wamekuja na shida nzito, lakini Bwana, watakuwa mashujaa wa kutimiza makusudi yako. Pokea neema ya Bwana, ondolewa katika shimo, kwa sababu wewe utaleta wokovu kwa watu wengi. Receive the grace, receive the impartation from today. Rise up to your position. Rise up to your mandate in the mighty name of Jesus. Oh, Shatarabaganda. Naonyeshwa kuna watu wengi hapa, sio watu tu wa kawaida. Shatabaganda. Wengine hata kama titles zingekuwa zinapatianwa, ungeitwa apostle, ungeitwa bishop. Oh my God. Shatabaganda rima. Reka baganda bashanda. Reka baganda rima. Unaweza onekana kama wewe ni wa kawaida, lakini wewe sio wa kawaida. Ninatangaza, pokea neema ya Bwana, ingia katika nafasi yako. Shata baganda. Wengi hata ukiwaona wamekaa chini hapa, sio watu wa kawaida. Hey! Si hata kuna watu walikuuliza unaendanga hiyo kanisa kukaa chini, waliona kile umebeba, hawakujua Mungu alikuleta hapa akuandae, kwa sababu Mungu alijua kuna kusudi kubwa ambalo ametuaminia pamoja tukaweze kulitimiza. Receive the grace of God. Receive divine revelation. Receive divine alignment. Ingia katika nafasi yako. Wale walikuwa wameondolewa, rudi katika nafasi yako. Shida zilizokuondoa zimefika mwisho. Go back to your position. Koribashanda baganda. Reka baganda bashanda. Can we lift our hands and tell God we surrender as a ministry? Tutumie sawasawa na mapenzi yako. Our destinies are intertwined. Kuna kusudi limefanya Mungu atulete pamoja. Kuna kazi kubwa Mungu amekusudia tuifanye katika taifa, tuifanye katika mataifa. Can you lift your hands and tell God we surrender? We surrender to your will. We surrender to fulfill your purpose in our generation, in our nation, even in the nations of the earth. Usione kama kuwa kwako hapa ni bure. Even those who are in the church without walls, oh my God, God has brought us together that we may accomplish a greater vision that is greater than us individually. In the mighty name of Jesus, if you stand alone, Shata Baganda, you may not be able to, we may not be able to accomplish that which God intended for us. We are like a big engine. Reka Baganda Bazanda, Reka Baganda Bashanda, Reka Baganda Bazeria, Reka Baganda Bashanda, Reka Baganda Bazeria. In the mighty name of Jesus.
Father, I pray that you may help us as a ministry to fulfill your mandate, that we are going to do that which you have called us to do. You have brought us together for a purpose. Help us to accomplish that purpose. Help us individually to find our place and our position so that all of us, oh God, we can be used, oh my Father, to accomplish that which you wanted us to do. We give you glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Let's give Jesus a better clap offering of praise. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutukumbusha that our destinies are intertwined. Na ukiona yale umepitia, unapitia, Mungu anafanyia moyo wako kazi kwa sababu ya kile anataka ubebe. Nimewatolea ushuhuda, kuna wakati nilikuwa ninaenda nyumbani, sina kitu, sina hata fare ya kurudi Nairobi. And I've told you there is a time hata nilikuwa nakaa kwa dirisha, yaani nipigwe na upepo kwa kichwa because nasikia ni kama akili yangu tu itaruka. Ninashindwa na ninamwamini Mungu. Kwani napitia mambo mazito? But today I know the reason Mungu alikubalia mambo mazito kutoka, because me I had ulcers nikiwa standard 5, kwa kuona mambo mazito hata katika jamii. But today I know God was preparing me to have a big heart. Kwa sababu mambo yale kwa utukufu wa jina la Bwana naweza kubeba siku ya leo. Kama ningekuwa tu kwa njia ya kawaida nisome, hata nisome masomo ya juu bila, you remember, and I know our time is over, but maybe I'm speaking this in the best interest of someone. There was a time tulikuwa Nairobi na ministry ikawa na shida, na nikasema sasa nasikia ni kama Mungu ananiongoza niende Bible school. And when I was there, okay, I was running away. Nilikuwa natoroka because nilikuwa naona changamoto zimekuwa nyingi. But when I went there in the Bible school, I continued with my prayer life, nilikuwa naomba. Na siku moja asubuhi nikiwa nimeamuka baada ya miezi kadhaa kuwa pale, saa 11 asubuhi nikiomba, Mungu akaniuliza, unafanya nini hapa? Nikamwambia Mungu, nimekuja kusoma ndio niwe mhubiri mzuri. Mungu aliniambia tu neno moja, rudi kwa shule yangu. Shule ya Mungu ni gani? Ni mahali nilikuwa ninapitia mambo mazito. Do you know there are people maybe who left this ministry because of a challenge? They aborted their destiny. Kwa sababu ile shida walikuwa wanapitia ni Mungu alikuwa anataka waipitie iwatengeneze. You know, we run away from churches, but we don't run away from our families. Na unajua katika jamii, hata wakati kuna shida, hata wakati mumepigana na mume wako, hata uko na jeraha, unakuja unatuambia ni thafuria ĩrangũthire, ndĩragũire, nilianguka tu hivi nikateresa, nikapata sufuria. Hautuambii kulikuwa Bosnia Herzegovina, ile vita ilikuwa huko. Na hauendi kazini, kunakuwa na shida. Hausemi nimewacha hii kazi, unamenyana. Lakini kanisani mtu akikwazwa kidogo, anatoroka. Wapendwa, kuna hali Mungu anaweza, nilijifundisha mimi, ninakwambia my personal experience, and I can tell you, nilienda nikawaambia ninataka kuacha shule. I have paid all the school fees. I am a good student. Wakaniuliza ni shida gani? Thank God ya kwamba nilikuwa ninasikiza Mungu. Nikawaambia hakuna shida ya pesa, sina shida na masomo.
Lakini Mungu ananiambia nirudi mahali nilikuwa. Maybe waliona mtu ambaye ni extreme, but thank God today I am where I am, kwa sababu nilirudi shule ya Mungu. Ilikuwa ni shule ya kupanuliwa moyo, ili kwa sababu Mungu alikuwa naona kile angetaka nifanye. Nikiwa mimi ni mtu anakwazwa kwa haraka, unaudhika na watu kwa haraka, hautatoboa. So lazima Mungu angefanya uudhike kabisa na ukae pale. Ha? Na shida sio wale wanaokuudhi. As iron sharpens iron, so one man sharpens the countenance of another. Tell your neighbor, don't run away from your challenges. Praise the name of the living God. Wakati mwingine Mungu anataka ukae pale na kuwe na suluhisho. Sio kwamba si kutoka katika ile huduma. Ilifika wakati wa amani, baada ya kupita mitihani, na Mungu akaniambia, sasa ninakutuma uende Nakuru. Nikawaita, nikawaambia ninaondoka na ninajua hii sasa ni mapenzi ya Mungu. Praise the name of the living God. Ninaombea wale wote wamepitia mambo mazito, that you not just become a casualty. Yani moto hautakuchoma ukue majivu. Wacha moto unaopitia utoe dhahabu ndani yako. May you come out. Because as the Bible says in the book of Isaiah 48 and verse 10, that because I have chosen you, I have put you, behold, I have refined you, but not as silver. I have tested you in the furnace of affliction. Wakati Mungu amekuchagua, anaweza kukufanyia upitie moto. Anaweza kukujaribu in the furnace of affliction. Because those afflictions, dhahabu haiwezi kuwa dhahabu mpaka ipitie kwa moto. Na wakati mwingine tunapitia katika ile hali na tunauliza Mungu maswali mengi. Kwa nini Mungu nakubalia haya? Thank God today I know all that I went through. Na nilikwambia kuna wakati mmoja nilikuwa ninashukuru Mungu kwa yale yote nilipitia, mabaya na mazuri, and I received one of my most powerful encounter because I understood that all I have gone through, the good, the bad, and the ugly, was all working for my good. Because the Bible says all things work for good for them that are called by God. Kama Mungu amekuita, kubalia mambo yale unapitia, kuna kitu yatakuja kuzalisha cha kumletea Mungu tukufu. May God bless you, and I pray that as a ministry, may God give us enlarged heart. Waombezi walio na moyo mkubwa wanaweza kubeba mambo mazito ya taifa, ya mataifa. Yeah? Mungu anatungojea tuzalishe revival ya Europe na tunagaagaa na shida ndogo ndogo. Mungu anatungojea tuingize hili taifa kwa hatima yake na tunasema tuko disappointed. We must continue partnering with God. And I want to encourage everyone who have gone through hardship, those who have gone through testing and through the fire. I pray that it will not be in vain. May you come out as silver. May you come out of that furnace like shining gold in the mighty name of Jesus. Father, I love you and I magnify your holy name. Thank you because you love us so much that even when we are going through affliction, even when we are going through challenges, you have allowed it for a purpose, that one day we may look back and rejoice because of what we have gone through. May this be our portion. I know there are people who have so many questions because of what they have gone through in their lives. But let there be healing. Let there be understanding. The Lord, you intend That everything will work for their good. We worship you. We praise you. As we bow our hands in prayer, you are there, you'd like to give your life to Jesus. Just lift your hand. You are saying, I want to come back to Jesus. I want to give my life to Jesus. Inua mkono wako mahali popote ulipo. Unasema, Apostle, nimejua ya kwamba ni Mungu amekuwa pamoja nami yale yote nimepitia. Mungu hata kama nimemwacha hajaniwacha. Ningetaka kutembea na yeye. Inua mkono wako juu katika jina la Yesu. Yes, asante kwa hiyo mikono. Simama juu mahali popote ulipo, simama tu, simama tu. Simama huo mkono hata kama hujainua, just rise up on your feet in the name of Jesus. Rise up on your feet, rise up on your feet in Jesus' name. Take your belongings and come here. Chukua mizigo yako, njoo hapa mbele. Tunakuhitaji hapa mbele. Mungu anakuhitaji hapa, akurejeshe, akuponye, akuinue upya. Kama uko na Biblia, kama uko na mfuko, your bag, come, kwa sababu hautarudi pale. Njoo katika jina la Yesu Kristo. Na kama uko online, say yes to Jesus today in the mighty name of Jesus. Tuwapigie makofi wanapokuja. Thank you, thank you, thank you, thank you. Come. Come. Hata wewe ulipitia mambo mazito ukarudi nyuma, njoo. Mwambie Bwana nimerudi. Don't jump out of God's process for your life. Don't become a reject in the kingdom. Come and finish the process of God's making for your life. Kuja upitie mahali Mungu anataka. Njoo akurejeshe, ndio akufanye. Ndio akufanye kile alichokusudia kutoka mwanzo katika jina la Yesu. Nani mwenye hekima kama Mungu wetu? Hekima yake haina kipimo. Si tunaweza kosa kuelewa mambo mengine, lakini Mungu ako na hekima ya ajabu. Anajua kila kitu. Yes. We give you praise and glory. Thank you for those who are coming, even from the galleries. Come and join us here in front. I want to pray for you so that we can go to the next session of giving our offerings. You can start preparing to give, and God will bless you as we commit these souls into the hands of God in the mighty name of Jesus. Tuwakabidhi hawa wapendwa mbele za Bwana. Asanti kwa wale wanaendelea kuja. Blessed be the name of the Lord, for him alone is worthy, worthy to be praised. Usikubali mambo yale umepitia yawe ni bure. Kubali utokee na uingie mahali Mungu amekusudia. Wale mmekuja hapa mbele na wale pengine mnatazama mko overflows na ungependa kumpa Yesu maisha yako, ungependa kumrudishia Mungu maisha yako aendelee kufanya kazi na wewe, rudia ombi hili. Sema, Bwana Yesu. Rudia na nguvu, sema, Bwana Yesu, siku ya leo nisamehe dhambi na makosa. Nimekupa maisha yangu. Timiza kusudi lako na maisha yangu. Nisamehe, nisafishe kwa damu yako. Roho wa Mungu, shuka juu yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa, kwa kunirejesha. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu, mwambie Bwana ni asante. Baba, naombea wapendwa hawa wote na wale wote wako online na overflow, wale wote wameamua kukurejea, kukupa maisha yao, kukurudia mahali popote walipo. Wacha neema yako iwashukie. Wacha nguvu zote zilizowafuata na kuwaondoa mikononi mwako ziondoke juu ya maisha yao. I rebuke every power of the enemy over your lives, and I declare your freedom. I declare your liberty. Be restored back to God's plan and purpose for your life. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Tunapomaliza, kabla sija release the Church Without Walls, we have few announcements ambazo tungependa kukaribisha hata the Church Without Walls to participate.
One of those announcements is the expo that we are having. Okay, we can start with that. Tunaweza kuanza na Word and Prayer Festival ya April. Tumebakisha wiki moja na our April Prayer and Word Festival, we are going to continue with what we started in March, making progress in the midst of resistance. Si ni vizuri tumalizie huo ujumbe? Yeah, our key verse pale ni Nehemiah 6:16. When all our enemies heard about this, all the surrounding nations were afraid and lost their self-confidence because they realized that this work had been done with the help of their God. With the help of our God. Ukisoma verse 15 itakuonyesha ukuta uliisha na maadui wakaachwa na mshangao. I pray that we are going to finish strong na maadui watawachwa na mshangao na watajua ni Mungu wetu ametusaidia. So katika April Prayer Festival tutaendelea kuomba msaada wa kiungu katika kuendelea na kusudi lake. Then we have the expo, na hiyo nayo itakuwa ni mwezi wa April na itakuwa 22 to 26 na itakuwa hapa opposite the church katika NCCC. Na tunawakaribisha wote, even the Church Without Walls, those who like just to come for the expo, na wale pia wako na bidhaa zao, you can call for exhibitors. Kuna namba hapo if you want to present your goods in the expo. There is a number and there is a QR code. Yeah, we welcome the Church Without Walls to come for the expo. Remember, it will be a conference, so there will be ministration that is free. You see there is a exhibition tent number 1, exhibition tent number 2, then there is a conference tent. So kutakuwa na conference na bado kutakuwa na exhibitors. Unaweza kuleta bidhaa zako, na hiyo unapoleta ni kujiandaa pia kuuza. So usikuje na kakitu kamoja hapo, ni uwe tayari ya kwamba kuna watu watakuja na wapende kile ambacho umeleta na wataweza kununua na itakuwa baraka kubwa. There are people who move from one expo to the other. They are businesses. Kazi yao wanaulizanga ni wapi kuna expo, because they discovered in expo they make the most sales and they also make the most contacts for future customers. Na kwa hivyo it's a great opportunity for our business community and even for us to support one another. Our destinies are intertwined. Ukiona mtu anauza bidhaa hii na wewe unauza hii, there is an opportunity ambayo mnaweza kusaidiana. Wewe unanunua ile mwingine anauza na yeye anakununulia. Na kwa hivyo let's be willing to support one another. Our destinies are intertwined. In the Hebrew culture, ukienda kule kwa wana wa Israeli, wanaamini ya kwamba the Jewish shilingi yao inafaa kuzunguka mara 7 kabla haijatoka nje. Kwa hivyo akitaka kununua kitu ananunulia mwenzake, na huyu ananunulia mwenzake, na huyu so ikizunguka hivyo wanabaki kuinuana na kuwa matajiri. Na kwa hivyo tunaomba pia wale wanaokuja kwa expo watuletee bidhaa nzuri na wawe ni watu walio na integrity ya business, sio kuja na unajua ya kwamba you are not able to deliver, or unakuja, and I believe our able team is vetting so that we don't just allow people to come and take advantage of others in the future business contacts ambazo zitapatikana. Tangazo lingine ni ya kwamba tuko na mikutano kadhaa mwezi wa April. Tuko na Kingdom Women Conference ambayo itakuwa tarehe 7 mpaka tarehe 10 immediately after the prayer festival, na tuko na watumishi wa Bwana wanaokuja kutuhudumia na itakuwa baraka. Another meeting, tuende kwa haraka, ambayo tutakuwa na mkutano wa Carriers of Glory. Hiyo ni Ya Youth Conference, 27 to 2nd of May. Another meeting that we'll be having is the Teens Prayer Conference ambayo itakuwa 13th to 17th, 8 a.m. to 5 p.m. daily. Another meeting that we'll be having, ama zimeisha? Yeah, I think that ya teens ndiyo ya mwisho. So Mungu atubariki. Na well, we have our, but that one is in-house. Yeah, but maybe they are Church Without All members who also have registered with the Kingdom Life Circle. Can I have the advert for Kingdom Life Circle? Tutakuwa na mkutano wa Kingdom Life Circle hii Saturday 28th of March. It is a special general meeting. So all members are invited. It is going to be at Kingdom International Premier School na tunawakaribisha wote ambao ni members wa Kingdom Life Circle. So let's celebrate the Church Without Walls. God bless you. And thank you for joining us on this Sunday service. The Lord be with you. Have a gracious week ahead.